Je, ikiwa marehemu hajaacha watoto, ameacha mjane peke yake na ndugu hawataki kukaa kikao cha familia ili kuchagua msimamizi wa mirathi, je, mjane huyu anaweza kupataje kupata haki yake? Kama ambavyo mnafahamu wazi kwamba sheria zinatambua hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa ili mtu aweze kusimamia au kutekeleza mirathi, lakini mara nyingi ambapo kunakuwa kunatokea changamoto mbalimbali ikiwemo kutokukalika kwa vikao vya familia au mabishano juu ya nani anatakiwa kurithi mali au nani sio mrithi wa mali halali, na pengine mgogoro huu ukashamiri kiasi cha kushindwa mirathi ya marehemu kusimamiwa. Kuna ofisi ya serikali ambayo inaitwa RITA. Ni ofisi ambayo inaongozwa na mtendaji mkuu ambaye anaitwa Kabidhi Wasii Mkuu, ambaye kwa Kiingereza wanaita Administrator General. Miongoni mwa majukumu ya Administrator General ni kusimamia, kwa sababu ni msimamizi mkuu, kazi yake ni kusimamia mirathi ya watu ambao moja pengine mtu amefariki lakini hana msimamizi au hana ndugu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi Administrator General anaweza kuichukua mirathi hiyo na kuisimamia. Lakini pili, ambapo kunatokea kitu ambacho wataalamu wa kisheria wanaita contentious, migogoro au migongano katika usimamizi wa mirathi. Naam, ukiwasilisha malalamiko yako, changamoto hii kwa kabidhi wasii mkuu wa serikali kupitia RITA, ataweza kukusaidia na kuisimamia mirathi hii kwa utimilifu wake. Kwa hiyo alternative ya usimamizi wa mirathi ni kupeleka changamoto hizi kwa msimamizi wa mirathi wa serikali ambaye ni kabidhi wasii mkuu wa serikali kutokea RITA, ambaye kazi na majukumu yake mengine makubwa ni kuhakikisha kwamba anasimamia mirathi ya watu wanaogombana au watu ambao hawaelewani. Ili kuepusha migogoro na migongano kwenye jamii, tunamtumia kabidhi wasii mkuu aliyepewa mamlaka hayo na serikali kuhakikisha kwamba anasimamia mirathi ya watu wanaogombana au mirathi ya watu ambao kimsingi hawana warithi au hawana wasimamizi sehemu yoyote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.